Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Street Dawa Maswali Mtaani, karibu sana katika kipindi chako pendwa hiki cha Maswali Mtaani. Hii leo tumefika hapa katika mji huu wa Utete, wilaya ya Rufiji, mkoa wa Pwani. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wakazi wa maeneo mbalimbali ya hapa, na swali letu la leo linasema tutajie sura moja kwenye Qur'an ambayo ina jina la mwanamke. Tutazungumza na wadau mbalimbali na vile vile baada ya hapo utaenda kusikia majibu yao. Shukrani pia kwa wadhamini wetu wa kipindi hiki Dafresh kwa kufanikisha kipindi hiki. Nyuma ya kamera yupo Yasin Buko, mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi. Twenzetu. Habari yako bwana? Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Mimi naitwa Mwana Maalim Mashi natoka Kishki TV. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Salum Kipore.
Salum?
Kipore.
Wewe mwenyeji wa wapi kaka?
Mwenyeji wa Ikiriri.
E bana, sisi tunauliza watu maswali, mtu akipata tunampa zawadi, mtu akikosa tunampa elimu. Sawa sawa. Tutajie sura moja kwenye Qur'ani ambayo ina jina la mwanamke.
Bado sijafahamu.
Eh?
Sijafahamu.
Pole sana.
Haya, asante.
Haya. Kuja tumdake mwana huyu hapa. Kaka vipi?
Safi kwema.
Niambie.
Kama kawaida.
Mambo mazuri.
Fresh.
Unaitwa nani mzee baba?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhani, wewe mwenyeji wa hapa sio?
Yeah.
Mbona hai hai naona hata abiria huna unataka kuchomoa au ushapigiwa simu?
Hamna, kuna sehemu tunaenda mara moja.
Sasa sisi tunaulizana maswali hapa. Ukipata tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu. Tutajie sura moja kwenye Qur'ani ambayo hiyo sura ina jina la mwanamke.
Hapana, chuo yenyewe maana nimekimbia.
Chuo?
Chuo nimekimbia.
Sasa kwani umekimbia chuo mwanangu?
Na mambo mengi.
Sio. Basi poa. Kaka vipi? Tusaidie jibu bwana, niambie.
Ah, mimi jibu lake silijui.
Kweli?
Kweli kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Arubu Adamu Mnondo.
Nani?
Naitwa Arubu.
Ruby.
Arubu, Arubu.
Arubu. Arubu wajibu ulijui sio?
Mijibu silijui.
Basi poa. Ah. Kaka mkubwa njoo basi tuongee. Mbona kama unataka kugugo? Asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Safi.
Niambie.
Poa.
Unaitwa nani babu?
Naitwa Hussein.
Hussein.
Eh.
Swali langu umelisikia?
Nimelisikia.
Linasemaje?
Sasa nimechemka.
Swali umelisikia?
Nimelisikia
Linasemaje swali langu?
kuhusu mambo ya Qur'ani.
Sura gani kwenye Qur'ani ina jina la mwanamke?
Hilo nimeshindwa.
Da, asante sana. Babu vipi?
Poa.
Mzima?
Fresh.
Unaitwa nani babu?
Naitwa Hassan Saidi.
Hassan nani? Mbona mpole sana? Unasema bwana bodaboda, kila bodaboda kachangamka yani. Wewe mbona kama mpole mpole hivi?
Hapana, nimeamua tu kutulia.
Asubuhi supu ishapatikana?
Supu yetu si maharage pale.
Marage.
Mm.
Kweli marage pia supu.
Yeah.
Sasa sisi tunaulizana maswali, ukipata tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu. Tutajie sura moja kwenye Qur'an ambayo hiyo sura ina jina la mwanamke.
She kidogo mtihani kidogo. Mtihani kidogo maana so wengine maana kidogo tunajua tuna alhamdu naona.
Mtihani kidogo.
Tukija na bismillah. Alafu yani mambo mengine unajua, unajua sasa hivi tena shangana na bodaboda petroli, akili imechanganyika na petroli.
Mambo yanatoka kidogo.
Mm.
Pole sana. Mwana kama umepiga simu kwa shehe hivi kuuliza. Kwa nini unauliza? Eh? Babu vipi?
Safi, mambo yako?
Safi, niambie.
Kama kawaida.
Mzima? Swali langu umelisikia?
Mzima kabisa. Swali lako nimelisikia ila kulijibu nitalishindwa. Maana
Swali kwani swali linasemaje?
swali ni gumu kwa sababu swali lingine Qur'ani hatujapitia.
Ah, unajua kuna wengine hata sisi Qur'an hatujapitia, lakini vitu vidogo vidogo huwa tunavijua. Hata mwenyewe Qur'an sijaipitia.
Sasa huo umekuwa mtihani kidogo. Maana yake umenikurupusha. Afadhali sura ipo ya mwanamke, lakini sasa kwa sababu mtu unapokuwa umetumia kumkurupusha hata kujibu swali anakuwa anashindwa.
Lakini ipo hiyo sura nyingine la mwanamke. Hebu wewe unaelewaje kwamba kwenye Qur'ani kuna sura ya mwanamke kwa maana ya sura au kuna sura na jina la mwanamke?
Sura jina mwanamke lipo na sura kama sura la mwanamke nilipo. Yaani jina lipo na sura ya mwanamke ni ipo.
Jina lipo na sura ya mwanamke kwenye Qur'ani pia ipo. Amevaa nikabu au?
Nikabu ni kama hijabu.
Kwa hiyo ile sura ambayo ipo kwenye Qur'ani ya mwanamke imevaa hijabu. Imevaa hijabu. Asante sana. Kaka mkubwa, usha Google?
Ah, sijawahi Google.
Niambie bwana.
Safi kwema.
Sawa, mambo mazuri.
Salama Mwongozo.
Mimi naitwa Mwana Mali Mashi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mahamudu Saidi Matimbwa.
Maku?
Mahamudu Saidi Matimbwa.
Okay, sasa mimi nakuuliza swali langu, nadhani umelisikia.
Nilisikia.
Nipe jibu.
Jibu lake swali ambalo ulioniuliza kwamba jibu lake linamaanisha kwamba unahitaji kwanza cha kwanza uwe mcha Mungu na
Swali langu linasema hivi, ni sura gani kwenye Qur'an ina jina la mwanamke?
Hilo kwangu gumu hilo.
Kwa kweli hilo kwangu gumu. Yeah.
Mambo vipi?
Shwari.
Fresh.
Fresh.
Mimi naitwa Mwana Mali Mashi, wewe unaitwa nani?
Naitwa Shabani Saidi Kisau.
Shabani Saidi, wewe ni mwenyeji wa hapa?
Eh, mwenyeji wa hapa.
Sasa bwana, sisi ni Kishki TV. Kishki TV unaijua?
Ah ah.
Sheikh Kishki unamjua?
Bado sijamfahamu.
Sheikh Kishki pia umfahamu.
Eh.
Sasa sisi tunauliza swali, ukipata tunakupa zawadi na ukikosa tunakupa elimu. Sawa sawa? Tutajie sura moja kwenye Qur'an ambayo hiyo sura ina jina la mwanamke.
Jina la mwanamke. Hiyo yani kwamba sijakuelewa, baadaye mrudia kwanza.
Kwenye Qur'an kuna sura 114. Kuna sura inaitwa sura Yusuf, kuna sura inaitwa Yunus, kuna sura inaitwa sura Ibrahim, kuna sura inaitwa sura Muhammad. Lakini pia katika hizo sura 114 kuna sura moja ina jina la mwanamke. Hiyo sura ni sura gani?
Sabisma.
Ushawahi kusikia kuna mwanamke anaitwa Sabihisma?
Eh, yupo.
Mwanamke anaitwa Sabihisma.
Eh.
Yuko wapi wewe?
Yupo nyumbani pale, mwanangu mtoto blaza.
Mbona wana wanacheka sana kama unanitia kamba hivi?
Yupo nyumbani mtoto blaza yupo. Tena Eh.
Bwana, huyu na mwanae anaitwa Sabihisma. Mbona kama wana wanakataa hivi kiaina?
Hawa hawezi kujibu, ndio nakwambia yuko nyumbani.
Basi asante sana. Shukrani.
Haya, sawa.
Haya. Mambo vipi ndugu yangu? Mimi naitwa Mwana Mali Mashi natoka Kishki TV. Wewe unaitwa nani mzee baba?
Naitwa Azizi Saidi.
Azizi Saidi, unawahi wapi saa hizi asubuhi asubuhi?
Naenda sokoni.
Kununua nini huko?
Naenda kununua mboga mboga
Za nyumbani au unaenda kununua afu unakwenda kupanga kwenye genge lako?
za nyumbani.
Ah, okay, mboga gani unaenda kununua?
Naenda kununua nyanya, kabichi.
Zipo vingi sana huko.
Eh.
Mambo mazuri.
Eh.
Sasa mimi nakuuliza swali langu, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu. Nitajie sura kwenye Qur'an ambayo ina jina la mwanamke.
Sura ya Qur'ani. Sura An-Nas.
Surati Nas.
Eh.
Nas. Nas jina la kike ile.
Eh.
Kweli? Ushawahi kusikia kuna mwanamke aitwa Nas?
Eh, niliwahi kusikia.
Wapi?
Kule nani?
Hmm?
Kule nani kule?
Sasa sio hiyo. Sio hiyo.
Eh.
Sawa. Jibu lake nikwambie?
Eh.
Suratu Maryam. Ushawahi kusikia?
Eh.
Asante sana.
Poa poa.
Haya. Kaka. Mambo vipi?
Ah, fresh.
Mzima? Una hai hai sana.
Mzima kabisa. Ah, kama kawaida kwenye pilika pilika zetu. Unajua pashakucha asubuhi.
Wewe boda boda?
Mimi boda boda.
Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Musa.
Musa, mimi naitwa Abdullahi Mashi natoka Kishki TV. Ushanifahamu?
Nakupata.
Mimi nakuuliza swali langu, ukijibu nakupa zawadi na ukikosa nakupa elimu.
Haina shida.
Nitajie sura moja kwenye Qur'ani ambayo hiyo sura ina jina la mwanamke.
Ah, hapo kidogo shehe wangu mtihani.
Eh?
Hapo kidogo mtihani. Eh.
Basi poa.
Haina.
Jibu lake ni Suratul Maryam bwana. Suratun Maryam.
Mariam.
Sema Suratun Maryam.
Suratun Maryam.
Asante sana. Okay. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Mwana Mali Mashi, wewe unaitwa nani?
Naitwa Mwanahamisi Alfani.
Mwana Hamisi Khalfan. Sisi tunauliza maswali, ukipata tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu. Upo tayari?
Eh, niko tayari.
Naomba nitajie sura moja kwenye Qur'an ambayo hiyo sura ina jina la mwanamke.
Surati Maryam.
Eh?
Surati Maryam.
Suratu?
Marham.
Hem, rudia surat
Marham.
Marham.
Eh, Marham.
Marham.
Eh, Marham. Marham.
Wewe umenitia kamba kidogo. Marham. Kwenye Qur'an ya sura haipo mbona Marham?
Marham.
Hem, rudia.
Ip. Ip. Surat Marham.
Suratu kidogo tu. Pole sana. Eh? Hiyo ni Suratul Maryam. Suratun Maryam. Sawa. Wewe alokuambia hujamsikiliza vizuri. Si ulipewa jibu eh?
Ah, mi sijapewa jibu. Mi sijapewa jibu. Eh, sijapewa jibu.
Ushaifahamu sasa hivi. Ni sura gani?
Surat Maryam.
Suratun Maryam.
Sasa ndio nilitamka hivyo, sema tu matamshi yameshinda.
Habari bwana. Mzima? Songa kidogo tu bwana. Tunakuuliza swali, ukipata tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu. Upo tayari? Huyu hapa huyu. Boda. Mwenye maji, mwenye maji. Maji, maji, maji. Biashara hiyo.
Subiri tuongee basi kidogo. Mambo vipi?
Fresh.
Mzima bwana?
Mzima.
Mbona hai hai wapi?
Naenda hapo kati.
Kati ndo wapi?
Hapo naenda kuchota maji.
Ah, maji ya biashara unauza au? Unaitwa nani jina lako?
Nurudini Ali Kinonge.
Sasa Muhidin, sisi tunauliza watu maswali. Mtu akipata tunampa zawadi, akikosa tunampa elimu. Qur'an unaijua wewe?
Ano.
Qur'an.
Sijui.
Wala hujui anakaa wapi?
Mm?
Wala hujui Qur'an anakaa wapi?
Mm.
Hujui anakaa wapi Qur'an?
Yeah.
Basi ya, hongera sana. Pole. Mambo vipi bwana?
Safi, mambo vipi?
Safi, mimi naitwa Abdullahi Mashi kutoka Kishki TV. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kasim Juma Mbwiliayo kutoka Utete Rufiji chini ya daraja kubwa.
Sasa Kasim Juma, sisi tunauliza watu maswali. Mtu akipata tunampa zawadi, akikosa tunampa elimu. Sawa sawa? Upo tayari bwana?
Nipo tayari.
Tuambie ni sura ipi kwenye Qur'ani ambayo ina jina la mwanamke?
Ah, bwana mimi sijapitia Qur'an kidogo.
Hata kusikia sikia hivi labda.
Bado sijapitia.
Kweli?
Labda ungeniuliza maswali ya nchi inavyokwenda, ningekuuliza maswala ya kijiji hapa.
Maswali ya?
Yaani changamoto za kijiji chetu ningekueleza, lakini huko
Au kwenye maswali ya dini huko?
mimi sipo.
Kweli?
Mimi sipo.
Shukrani bwana.
Hayo.
Hapa vipi kuna changamoto gani hapa?
Hapa kuna changamoto nyingi hapa.
Kama nini?
Hapa kuna changamoto kwanza, changamoto ya kivuko pale feri cha kwenda mashambani.
Kivuko cha kwenda wapi?
Tuna changamoto ya barabara kutoka Nyamwage Utete. Kwa hiyo kuna changamoto aina mbalimbali hapa.
Basi hilo bwana tushalifikisha hilo.
Haya.
Viongozi wataona hii.
Haina shida.
Au sio? Lakini ile sura ambayo kwenye Qur'an ina jina, imetaja jina la mwanamke, inaitwa Suratun Maryam. Suratun Maryam. Ushawahi kusikia hiyo? Basi ya, shukrani sana.
Haya.
Haya, asante. Mambo vipi? Mzima?
Mzima kabisa.
Mimi naitwa Mwana wa Mali Mashi, wewe unaitwa nani babu?
Mimi naitwa Shukuru Moshi Matimbwa.
Shukuru Mwasi Mwatimbo. Wewe Mdengereko? Kindengereko nakijua vizuri?
Hapana. Sio Ndengereko ambayo tusiojua Kindengereko.
Kwa nini sasa? Yaani unadhani kwa nini Kindengereko wewe ufahamu?
Hatujakaa na mabibi kwa sababu walikuwa wanaongea sana Kindengereko wazee wa zamani. Sasa vijana sasa hivi tumekuwa hiyo lugha ya kuongea Kindengereko imekuwa hakuna.
Kiingereza unajua lakini.
Hapana.
Sasa sisi tunauliza swali hapa. Ukipata tunakupa zawadi na ukikosa tunakupa elimu. Tutajie sura moja kwenye Qur'an ambayo hiyo sura ina jina la mwanamke.
Hapana, siwezi kujua.
Jaribu jaribu.
Hapana.
Inaitwa hapana.
Yaani sijui yani.
Da. Haya bwana. Asalamu alaykum. Mambo vipi kaka?
Safi, mambo yanakuwaje?
Samaki unauza?
Nauza eh.
Bei gani hapo?
Samaki kuna shilingi 10,000, kuna 8,000, kuna 7,000.
Au samaki gani?
Au kitoga au mbufu.
Au maji chumvi, maji baridi?
Maji baridi hayo.
Ah, okay. Sasa bwana, mimi naitwa Abdullahi Mashi natoka Kishki TV. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdul Mohamed Mtanga.
Abdul Mtanga, sisi tunauliza watu maswali. Mtu akipata tunampa zawadi, mtu akikosa tunampa elimu. Upo tayari?
Niko tayari.
Kwenye Qur'an kuna sura ina jina la mwanamke. Hiyo ni sura gani?
Sasa nifanye biashara kwanza au ni?
Basi unaweza kumtajia bei huku unafikiria jibu langu.
Umesema?
Kwenye Qur'an kuna sura moja ina jina la mwanamke. Je, hiyo sura ni sura gani?
Ah. Hiyo gumu kidogo.
Basi hiyo ni Suratun Maryam.
Surat Maryam.
Endelea na biashara kaka.
Asante.
Mzee, shikamoo.
Haya, salama.
Salama. Mzee, mimi mwanao naitwa Mwana wa Mali Mashi natoka Kishki TV. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdul Athmani.
Mzee Abdallah Uthman. Sasa sisi bwana tunauliza wazee wetu, vijana wenzetu maswali ya kidini. Mtu akipata tunampa zawadi, akikosa tunampa elimu. Upo tayari mzee wangu?
Maswali kama yepi?
Ukishaniambia upo tayari mimi nitakuuliza maswali kawaida tu, marahisi marahisi, mepesi mepesi. Upo tayari?
Nipo tayari.
Kwenye Qur'an kuna sura moja ina jina la mwanamke. Hiyo sura ni sura gani?
Kwenye Qur'ani kuna jina?
Kuna sura ina jina la mwanamke. Yaani mfano kwenye Qur'an kuna sura inaitwa Suratu Ibrahim, Suratu Muhammad, Suratu Yusuf, Suratu Yunus. Ushafahamu eh? Suratu Luqman. Lakini kuna sura nyingine na jina la mwanamke. Hiyo ni sura gani?
Hiyo kwa bahati mbaya sijaikariri bado.
Kaka mkubwa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mambo mazuri.
Fresh.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Masiko Mtulia.
Masiku Mtulia. Swali langu umelisikia?
Nimelisikia.
Hivi jibu lake nini hiyo?
Na nabahatisha sio Mariam.
Mimi nataka unipe jibu, usiniulize swali kaka.
Mariam.
Ni sura gani?
Mariam.
Takbir.
Allah.
Takbir.
Allah.
Takbir.
Allah.
Eh bana, hilo ndio jibu letu na umepata. Kwa hiyo tunaomba usogee huko tukabidhi zawadi yetu. Siku nyingine utakiwa kubahatisha, watakiwa useme kwamba jibu bwana ni hili. Ndugu yetu huyu amefanikiwa kupata swali ambalo limewasumbua sana watu wa Utete. Hapa panaitwa Utete.
Utete.
Unadhani kwa nini swali watu wengi limewasumbua sana? Ah, hii ndo zawadi yako, tunaomba ufungue.
Umeona?
Ah, chomoa kilichokuwepo ndani huko. Ni nini hiyo?
5,000.
Ah, ndio hiyo hiyo, hamna nyingine.
Sawa, nashukuru.
Asante sana.
Haya.
Unadhani tumemaliza?
Eh?
Unadhani tumemaliza?
Naona mnaendelea, kwa mimi mmemaliza.
Na sisi pia tujamaliza kuhusiana na wewe.
Sawa.
Tumesema mtu akipata tunampa zawadi. Zawadi ya kwanza ni wapo pesa taslim 5,000. Lakini ndugu zetu wa Dafresh, unawajua Dafresh?
Da Fresh kwa kitu nakisikia.
Sasa Dafresh nao pia wanasema hapana, lazima huyu mtu atakayepata hili swali kwa sababu limewasumbua wengi asipewe 5,000 peke yake, apewe na kinywaji pia. Wewe unasemaje?
Sawa, ndio itakuwa vizuri.
Hii ni zawadi yako nyingine kutoka kwa Dafresh kwa kufanikiwa kujibu swali letu vizuri.
Ndio.
Unasemaje kwa zawadi hizi?
Zawadi hizi nashukuru kwa sababu mimi nimeulizwa swali, sikufanya kazi yote, kwa uelewa wangu nimejibu maswali. Ndio amenipa maji na amenipa na zawadi nyingine ya pesa.
Unatoa wito gani sasa kwa vijana kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Mimi naona natoa wito kwamba sisi wazazi na watu wengine mbalimbali tuwasomeshe watoto wetu ili maswali haya yanapokuwa yanaulizwa wasizidi watu wengi, watu wao wanajibu tu.
Asante sana.
Haya.
Shukrani.
Haya.
Kishki TV, nuru ya dini yako.